Nafikiri wakati huu ilikuwa ni wrong timing kwa hali alikuwa nayo Dube, kwa momentum ya Young Africans wenyewe kwenye kupata matokeo na kila kitu, sababu tuseme ukweli, hivi vitu vinawafikia wachezaji, wanavisikia,
Yeah, vinawafikia. We si wanaona pia hata kwenye page vinapostiwa, simu si wanazo.
wanavipata kwenye mitandao, kila sehemu wanasikia.
Ya, nafikiri
Vinakuwaga ni vizuri vikifanikiwa,
ya ni vizuri vikifanikiwa. Kwa mfano ingefanikiwa leo angefunga labda mara mbili, alafu timu nimepata ushindi, imagine confidence yake ingekuwa. Na saizi confidence tayari imepigwa nyundo kwa mara nyingine.
ingekuwa ya juu sana. Na inawezekana pia Ally Kamwe alikuwa anatafuta namna ya kuipandisha hiyo,
Ya kumboost, yes, ya
Yes, nadhani hiyo ndio
kumboost hiyo hali ya kujiamini ya.
kumboost.
ilikuwa lengo kubwa.
Hiyo ndio ilikuwa lengo la
Yes. Lakini pia kwa upande mwingine tactical ina mlimit pia mwalimu. Kwa maana mfano kwa leo, yes, unaweza kuona ni kuna muda yani Dube anaweza akapumzika, lakini sasa inahitaji juhudi ya mwalimu muda mwingine.
kwamba lazima acheze. Ya, lakini ya, nafikiri ilipaswa pia waongee kwa sababu inawezekana labda kocha pia alikuwa na option nyingine.
Yes.
Mi nafikiri haipaswi kuwa hivyo kwa kocha.
Yeah, obvious.
Kocha anatakiwa uangalie mpira kwenye lensi nyingine tofauti na wafanyakazi wengine tena katika timu.
Lengo.
Kama wenyewe wakiwa na lengo la kuiuza mechi kwa staili hiyo, unaweza ukawaambia mnahatarisha nafasi yangu mimi ya kushinda mechi.
Kama amechelewesha kuambiwa watu washaipeleka, inabidi acheze.
Sawa, you make decision. No, kocha make decision. Nafikiri mi nataka kuamini kocha alienda na Dube kwa sababu ameamini atampa matokeo chanya, lakini kama alienda naye ni kwa sababu ya tukio. Na I'm so sorry Ramovic, yani umejipiga risasi mguuni. Kama unaamini kulikuwa na mtu mwingine angeweza kwenda kufanya kazi nzuri, lakini umeenda ni kwa sababu ni tukio. Mimi binafsi nataka kuamini kocha alifanya maamuzi kwa sababu aliona kile alichokiona uwanja wa mazoezi, lakini kama alienda na tukio, nafikiri amekuwa amejigharimu yeye mwenyewe. Kocha anatakiwa ufanye decision based na maslahi mapana ya timu ile bila kuangalia kitu kingine chochote. Yani hata angeamua jamani, sikilizeni, mimi nitamchezesha hapo hata Dennis Nkane hapo kwenye namba 9, kama yeye anaamini anampa matokeo, kwa sababu mwisho wa siku anaenda kuwa judged ni coach. Ndio kabisa, kwa sababu ukisema baadaye kwamba mnajua nyie klabu mimi sikupata kwa sababu mliniambia kwa sababu ya tukio, hakuna mtu atakaye kusikiliza yoyote. Kwa nafikiri mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wanaweza wakaangalia kikosi chao, ila ukiacha mapungufu ya kikosi chao, nafikiri Al Hilal waliwaonesha jinsi gani ya kucheza mechi ya namna hii. Nafikiri walikuwa beta uwanjani, na Yanga kuna sehemu nyingi walikuwa short, kwa sababu hata tunaposema Kibabage alivyokuwa anapanda mbele. Hebu tuanze hapa kwa analyze wachezaji wangapi wa Yanga walikuwa wanaingia kwenye penalty box. Kwa mfano ukiangalia kuna mipira baada ya kuingia Msondo alikuwa unamuona anataki box, na mpira mmoja ambao Aziz Ki aliuataki akiwa ndani ya penalty box. Lakini hata mara nyingi ukiwa ukimuona Yao ama Kibabage kasogea akiangalia, kuna muda unajua hata alikuwa hataki kupiga cross kabisa, alikuwa anataka kupiga cut back. Why anafanya vile? Kwa sababu anaangalia hivi kwenye penalty box hakuna mtu. Yaani yule Diouf na Akaba wote wanajiangalia hivi.
Na hii inakuwa ni mostly kwa sababu ya gameplay ya Aziz Ki. Aziz Ki most of the time mpira ukiwa unafika kwenye 18 ana kawaida kujitengea nafasi kwenye sita, kwenye D pale. Ni kitu ambacho kwa nafasi aliyokuwa anacheza leo iliwakosti Yanga kwa sababu Dube mara nyingi alikuwa anarudi au anacheza pembeni, kwa hiyo anayebaki kusimama kama namba 9 ni Aziz Ki. Alafu ukiangalia mfano Kibabage kuna chance karibia mbili, anajaribu kupiga mbele lakini akiangalia mbele hamna mtu, inabidi arudi nyuma.
Lakini sio Azizi tu.
Yes,
Kwa mfano muangalie Max anapo operate, muangalie Pacome pia anapo
ndio.
Sasa ndo hapo linakuja swali, yani Ramovic kuna kitu chochote alitaka kukibadilisha, alitaka kukintroduce leo umekiona?
operate. Kwa sababu
Kuna kitu chochote kipya kutoka kwa Gamondi?
no, kwa jinsi mimi nilivyokuwa naona, nilikuwa naona exact Yanga ambayo mimi nilikuwa naifikiria. Kitu ambacho nilikuwa namuona hata yeye Ramovic kwenye bench wakati Al Hilal wana mpira, kuna muda ulikuwa unaona anawapush wachezaji wake waende wakakabie juu. Yes, kitu ndo ambacho nikiona kwamba anataka timu ikabie juu kweli kweli, yani wasogee wasogee juu, lakini ni kama vile walikuwa wanachelewa kwenye action. Na hiyo sasa ni physically, kwamba physically bado wako limited sana, ni wajua katika ile level ambayo pengine anataka wakabie juu.
Yes, ndio amesema hata kwenye press conference.
Na hii utaongea kuhusu striker, kuhusu Dube, of course watu wataongea hiyo hiyo kutokufunga magoli, lakini cha kwanza wanachotakiwa pia kuanalyze ni kwamba ukiacha quality ya huduma, ubora wa huduma ambao unatakiwa umfikie, muangalie kama yeye personally, yani ni kwamba ana uhakika kwamba hizi movement anazotakiwa kufanya. Namtazama Dube wa miaka kama miwili mitatu iliyopita Anaenda akiwa Azam, anaenda kuomba mpira kwenye channels katikati ya fullback na center back, anaenda kuomba mpira akiwa wide kushoto kabisa, and then anakati inside ya kufunga magoli. Saizi unaona movement zake ni kama yule kwamba anataka kwenda sehemu ambayo mimi mpigaji pasi nakuwa na sita kuweka pale, kwa anaenda maeneo ambayo anajua sitomlisha hii nafasi. Kwa ni kama vile bado hana ile self belief kwamba natakiwa nifanye aina hii ya runs, aina hii ya movements ili niwekewe mpira sahihi. Kati ya movement moja ambayo leo mechi nzima ambayo niliiona afu nikasema ile ni movement ya Prince Dube. Kuna mpira ulienda pembeni kwa Yao, ulivyoenda kwa Yao akafanya movement mbele ya center back Yao, ule mpira ukavuka kwenda kwa Max akagongwa hivi na golikipa. Ile ndo movement ambayo mimi niliona ni trademark Dube, anatoka kwenye blind side ya beki, beki amuoni, afu ghafla na pop up mbele yake. Ile ndo movement yake ambayo mpira ukija ana glance hivi na kichwa tang unaukuta wavuni. Ile ndo niliona movement ambayo a confident Dube. Baada ya hapo movement zingine unaziona ni kama hahitaji mpira yale maeneo anapelekea.
Najua umerudi kwa Dube, ila tunajua tunapita huku mitaani, mitandaoni unasikia kuna namna sasa hivi hata mashabiki wa Young Africans wanaona kweli kiwango cha Aziz Ki kimeshuka.
Ndio.
Yeah.
Na kuna wakati unaona kabisa wanatamani wasimwone uwanjani, apatiwe mtu mwingine nafasi.
Nafasi, yeah.
Kuna kitu kilitokea leo kama mlitazama vizuri, wakati anafanya mabadiliko kocha, zilipigwa kelele mule.
Yeah.
Sahihi.
Nafikiri alikuwa anataka kutolewa Pacome.
Pacome.
Ikabidi ipigwe kelele kweli, kwa nduru ikapigwa, Kenya wanasema.
Watu wapige kelele.
Vipi?
Inakuwaje mtu
Sio
Inakuwaje?
obvious kwa game iliyokuwa inaendelea,
kutoka tunamjua.
Yeah.
Pacome ndo mchezaji katika wale watatu
Yeah.
Yeah.
walikuwa wanafanya kazi kubwa sana.
Kwa hiyo ilikuwa sahihi kumtoa Max?
Hapana.
Kwa nini Aziz Ki anabaki uwanjani?
I don't know. Twa siku hapa tuliwahi kwa mjadala mimi kwa sema watu wakaniona kama vile
Kwa nini Mwanaidi anaweza akawa anajibu? Mwanaidi unajibu.
Mimi kwa baadhi ya watu ambao nilipita pita mitandaoni nikawa naona kinachoendelea ni kwamba kuna ule ukaribu baina ya mchezaji na viongozi.
Aha.
Oho.
Kila mahali kunakuwa na mtu ambaye ni favorite sehemu fulani, hata nyumbani. Hii huwa inatokea mzazi anakuwa na mtoto wake pendwa.
Kuna mtu akubalika tu.
Huo ni ukweli, ndio uhalisia. Kwa hiyo inawezekana labda pengine kama haya ambayo yanasemwa mitandaoni na baadhi ya mashabiki wa Young Africans kwamba
Kwamba kuna influence kutoka kwa uongozi,
kwenda kwa mchezaji, yani mchezaji ana ukaribu na baadhi ya mabosi zake.
au sio kwamba kwenye huu mkataba mpya kuna kipengele cha lazima acheze.
Mimi ninafikiri Ahmed kwa sasa hivi kwa sababu Yanga ashapoteza mechi tatu mfululizo, and then leo ukiangalia hata kocha wao hajaficha, amesema physically bado hawapo katika level ambayo inayotakiwa.
Ndio. 90
Nafikiri kuna namna pia ya kuwasaidia wale viungo washambuliaji wale watatu.
sahihi.
Hapa ndo tunaposema unafanya maamuzi ambayo kwa ajili ya manufaa ya timu, na hayo maamuzi ni kuongeza athleticism uwanjani.
Yeah.
Yaani athleticism namaanisha unaongeza kasi, unaongeza nguvu uwanjani. Ukiongeza kasi na nguvu uwanjani, automatically inaenda kuwasaidia wale ambao hawajabarikiwa kasi kufanya yale wanayofanya. Wakati naangalia leo mechi ya Yanga nikasema sitoshangaa kama kwenye kichwa cha Ramovic akawa anafikiria hivi, katika kile kikosi ukiondoa labda back four na wale viungo wawili, kwa mfano akirejea Aucho labda atakuwa na Mudathiri katika wale, and then katika wale wanne wa juu, sitoshangaa kuona kati ya wanne wawili akawa kati ya hawa watatu na wataja, yani kati ya wale wanne wa juu wawili ninawataja hao watatokea katika hawa watatu, kwa sababu hao wana sifa ya athleticism, kasi na nguvu. Baleke, Musonda, Mzize. Nafikiri katika zile nafasi nne za juu, zile nne za juu, personal kwa sasa hivi Yanga wakati wanajitafuta physically, nafikiri Musonda na Mzize wanatakiwa wawepo uwanjani, kwa sababu wanachokupa wale repeated runs, run after run after run, kwa sababu they are quick afu wako energetic. Ukiwa na wale manake wanaenda kurahisisha kazi ya hawa wawili ambao ni ball to feet. Kwa hiyo kati ya Pacome, Azizi, Chama, Max watajichagua wawili, yani kati ya hao wanne Chama na Max kwa sababu hao wanne niliowataja wote ni ball to feet, Wote wanahitaji mpira mguuni ili waathiri mchezo, sio ambao watakupa zile runs.
Kati ya Pacome, Aziz pamoja na okay.
Na mimi kwa mfano nikiwa kiungo mchezeshaji.